Vyanzo vya maji na mazingira yote kuyatunza ni shangwe. Elimu, elimu, elimu tuliyopata ya kuvituza vyanzo vya maji na mazingira yote kuyatunza ni shangwe.
Gani ya kuweza kutumia hati hizo kwa kuunganishwa na taasisi za fedha, na tumewasikia hapa wakijitambulisha, ili tuweze kuzitumia sasa kiuchumi na tuweze kufanya kilimo biashara. Nisiende mbali sana, leo tuko hapa kwa maana ya wataalamu ambao tumewasikia wamejitambulisha mbele yetu. Watakuwa na mada mbalimbali zitakazotuwezesha sasa kwanza kuongeza thamani ya ardhi yetu, lakini namna gani tunaweza tukatumia fursa mbalimbali zilizopo, hasa fursa ya ufugaji wa nyuki. Tumesikia tuna mtaalamu wa ufugaji wa nyuki hapa, na pamoja na ujio huu tumeleta mizinga 30 kwa ajili ya uwezeshaji wa kikundi cha watumia maji. Mkurabita hoye! Mkurabita hoye! Lugadilutali hoye! Mbona hamjafurahia mizinga? Vigelegele kwa kina mama. Basi tutakuwa na zoezi hili la mafunzo na mwisho wa siku tutakabidhiana mizinga hiyo na tutaenda kuitumia sasa kwa ajili ya kuzalisha nyuki na nta na mazao mbalimbali yanatokanayo na nyuki. Lakini sisi wananchi kwa ujumla tutakuwa na fursa ya kupata elimu juu ya mambo mbalimbali yakiwemo haya yafuatayo. Kwanza, utunzaji wa kumbukumbu wa shughuli za kilimo na biashara. Baadaye nitaeleza kwa nini. Alafu pia tutajifunza namna gani ya kuongeza thamani ya ardhi yetu kwa maana ya uthamini, namna gani ya kutunza ardhi yetu baada ya kuirasimisha na kupata hati za haki miliki za kimila. Lakini tutaenda kujifunza namna gani ya kutumia fursa mbalimbali zilizopo ndani ya jamii yetu, ndani ya kijiji chetu, ndani ya halmashauri yetu na ndani ya nchi yetu kwa ujumla. Kujifunza juu ya ushirika na namna ya kuunda vikundi mbalimbali vya ushirika ili kutumia fursa zilizopo katika jamii yetu. Lakini pia tutaenda kuona namna gani ya kuweza kuandaa mpango wa biashara kwa wale ambao tutaweza kupata fursa ya kuanza miradi mbalimbali. Tutajua namna gani ya kuweza kuandaa mpango wa biashara ili tuweze kupata mikopo pindi itakapohitajika kufanya hivyo. Kwa hiyo nawaombeni sana tutumie fursa hii kusikiliza, lakini pia kuuliza maswali. Tuna mtaalamu wetu afisa kilimo atatupitisha kwenye mada ya kilimo bora cha alizeti. Ni kilimo ambacho tunafahamu ni kilimo biashara, lakini tukifanya kilimo kwa kutumia kanuni bora za kilimo tutaweza kwenda kuvuna mazao mengi kwenye eneo dogo. Kwa hiyo tutakuwa na kilimo chenye tija. Wengi wetu katika kujaza dodoso hili tumesikia ni wakulima wa mahindi na alizeti. Kwa hiyo tumtumie mtaalamu huyu vizuri ili tuongeze utaalamu tulionao. Sisi wakulima ni wataalamu, si ndio? Tumekuwa tukilima, tunafanya kilimo kwa vitendo. Lakini tuna ambao wamesomea kama taaluma, wataenda kuongeza ule utaalamu wetu siku ya leo. Sawa jamani? Kwa hiyo nawaombeni, tutakuwa na mambo mengi kidogo, lakini tukiwa na usikivu na kuuliza maswali, tutafanya mafunzo shirikishi. Wewe una elimu yako na unaifanyia kazi kama mkulima, lakini yule aliyesomea ataenda kuongezea kidogo kwenye kile ulicho nacho ili sasa uweze kukifanya vizuri zaidi. Sawa jamani? Lakini pamoja nasi tuna wataalamu kutoka taasisi za fedha, tumesikia hapa. Wao wataenda kutupa fursa zinazopatikana ndani ya taasisi zao.
Lakini pia kuna huduma ya ufunguaji wa akaunti ambao utafanyika hapa siku ya leo, tuliwaambia jana. Kwa wale ambao wamekuja na namba za NIDA utaweza kupata huduma hiyo siku ya leo. Kwa hiyo baada ya kumkaribisha mgeni rasmi kufungua mafunzo haya, nitawakaribisha wataalamu wa kutoka taasisi za fedha kwanza wazungumze kidogo ili tusikie yale ambayo wanayo kwenye taasisi zao na namna gani wanaweza wakatuhudumia, na mwisho wa siku sasa tuanze kuchangamkia fursa. Sawa jamani? Lugoda Lutali hoye! Basi nimkaribishe Mheshimiwa Diwani atufungulie rasmi mafunzo haya na tuweze kuendelea na ratiba yetu.
Hoye! Wakina baba hoye! Wakina mama hoye! Vijana hoye! Wakina mama wameshinda wakina mama. Sasa wakina baba mtawashinda wakina mama kwa kusikiliza vizuri. Mimi najua mkutano ulishafunguliwa na mwenyekiti wa kijiji. Mimi nimeweka kama msisitizo kujazia zaidi. Kikao chetu kimefunguliwa rasmi. Nachoomba tuwe wasikivu, tusiondoke, tusikilize kwa makini ili tusianze kuulizana kule. Kitu kinavyokuja kwenye kijiji chetu tusikilize, kila mtu aone kina manufaa gani, kitanisaidia nini na kipi nitafaidika. Lakini ukiondoka atakaye faidi aliyebaki akaelewa. Kwa hiyo ili tusiulizane, tubaki wote tusikilize vizuri, tuone tunanufaika kwa kipi. Sawa wana Lugoda? Mimi nimefungua rasmi. Lugoda safi. Safi. Asante.
Shamba. Mtu analima tu ili mradi amelima, shamba limeonekana limelimwa. Lakini kumbuka, chochote kile unachopanda lazima kiwe na maandalizi sahihi, ikiwemo kulima na kulainisha nini shamba lako au ardhi ile uliyoilima. Alizeti ni zao, ikikumbana na mabonge, lile bonge litafunika, hatimaye itaanza kupinda isipate mwelekeo sahihi. Tuko pamoja? Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa ukifuate ni kufuata kanuni bora za kilimo, ikiwepo na nini, matumizi sahihi ya pembejeo. Pembejeo ni neno kubwa sana, kuna mbolea ndani yake, lakini kuna mbegu ndani yake. Nikisema pembejeo, tuchukulie kwa mfano wakulima wengi wanapata kipato kidogo sana cha alizeti kwa sababu wanatumia mbegu za kienyeji. Uongo kweli? Lakini tukumbuke kwamba katika kilimo hiki hiki cha alizeti, ili kiweze kukuinua kiuchumi, lazima utumie mbegu bora. Mwambie jirani yako mbegu bora. Mbegu bora. Na hizi mbegu zipo za aina tofauti tofauti. Katika mbegu bora hizi zinapatikana kwenye maduka yetu ya pembejeo. Zipo mbegu ambazo aina yake ni ndefu. Kama nafikiri mmeona alizeti za kienyeji huwa zinaenda sana hewani. Kwa kuna mbegu ambazo tunasema kuna alizeti ndefu, lakini kuna alizeti fupi. Alizeti ndefu ni pamoja na hizi mbegu za kienyeji, lakini zipo pia mbegu bora ambazo pia zinaenda hewani. Lakini kuna alizeti fupi ambazo ni kimo chake kifupi kabisa, lakini ukikizalisha kinakupa kile kitu ambacho
Kama sisi tuliopo hapa waliojiunga kwa hiari yao wenyewe kutatua changamoto zinazowakabili, si ndio hivyo? Lakini kwenye ushirika changamoto sio zile za kusaidiana kwenye shida na raha. Tunasema watu wameungana kwa pamoja kutatua changamoto zinazowakabili, lakini changamoto zenyewe ziwe za kiuchumi. Ushirika, tunaposema ushirika, tunasema kuhusu mambo ya uchumi. Na changamoto mfano zilizopo ambazo tunataka tujiunge tutatue ni changamoto ya miundombinu, masoko, pembejeo, elimu, teknolojia.
Kulingana na alivyoboresha ile ardhi yake, ikawa ina utofauti kati ya mtu mmoja na mwingine. Hiyo ndio inaleta dhana inayoitwa uthamini, valuation. Kabla wewe mwananchi hujaweza kukopesheka, unapoenda kwenye taasisi zile za kifedha kwamba mimi ni mwananchi wa kijiji hichi, nahitaji kukopesheka labda ili nifanye nijitanue kiuchumi, nifanye shughuli fulani. Kabla ya kufanya hivyo, huwa wanakuja watu wa mabenki Watu wa mabenki kama mabenki wana watu wao wa kufanya uthamini, valuation. Lakini na serikali na ofisi za serikali kuna mthamini wa serikali. Wanakuja wanathaminisha ile mali unaomiliki, ambayo ule umiliki wako sasa unathibitishwa na ile hati miliki uliokuwa nao ya kimila uliopatiwa. Mali hizo zinaweza zikawa ni mali zile ambazo zinahamishika, kwa sababu kukopesheka, sisi tumejikita sana kwenye dhana ya ardhi, lakini unaweza ukakopesheka pia kwa vitu ambavyo vinahamishika kama magari, mashine na vitu kama hivyo, lakini sisi tunazungumzia ardhi.
Sijaishia hapo, nazidi kuhamasisha masuala ya vikundi. Na nahamasisha kuhusu masuala ya vikundi kwa sababu ninajua umuhimu wa kuua katika vikundi. Tunasema kidole kimoja, si ndio eh? Umoja ni nguvu. Kwa hiyo tukiangalia hizo maana tu, kwa hiyo inatusaidia kabisa sasa tuwepo kumbe katika kikundi. Na tunajua kabisa kuna faida nyingi sana za kujiunga katika vikundi. Sawa jamani? Kwa mfano tu hali halisi hapa tulivyo hapa, tayari tuko kwenye kikundi. So umeona? Je, watu waliokuwepo hapa ni sawa na mtu aliyobaki nyumbani peke yake? Hapa kuna kitu fulani ambacho unachokipata, si ndio? Hauwezi ukaondoka bure. Kwa hiyo lazima kuna kitu unachokipata, unajua kabisa sasa hivi. Lakini kwa mtu mmoja aliyokuwa nyumbani si rahisi. Hao sisi wawezeshaji hapa yani singekuwa rahisi kwenda kugonga kwenye nyumba ya mtu. Nimekuja kufundisha zao la alizeti, inawezekana hiyo? Lakini usiona kwa umoja wetu hapa, lakini mmepata vitu vingi sana ambao tunaamini kwamba vitaweza kutusaidia. Kwa hiyo sasa hapa mimi nimekuja kwa swala la vikundi na tutaangalia jinsi ya vikundi jinsi vinavyoimarisha kiuchumi. Na kama tunajua vikundi, kama tumesema ni nguvu ya pamoja na kuna kusaidiana, inasaidiana kushirikiana ili kutimiza malengo. Kwa hiyo tunasema kwamba tuunde vikundi jamani. Vikundi ndio muhimu. Mama akasema ushirika. Sasa hivi yani hakuna kitu cha mmoja mmoja. Serikali inasisitiza masuala ya pamoja. Na hii ni kwa sababu ya kuleta nguvu kwa pamoja kuliko kuleta nguvu kwa mtu mmoja mmoja. Hiyo inakuwa haiwezekani.
Jina naitwa Felista Celestino Choga, ni mzaliwa wa kijiji cha Lugodalutali. Tumefurahi kwa kupewa hisani wetu wa Mkurabita na kutoa elimu kutokana na mizinga tuliyopewa na Mkurabita kutunza rasilimali zetu za kijijini hususani kwenye vyanzo vya maji. Pia tumejifunza kuhifadhi kumbukumbu zetu za kilimo na shughuli zote tunazoendesha kwa msimu kwenye kijiji chetu. Pia tumejifunza namna ya umiliki wa hati na faida zake kama kupata mkopo kwa haraka ili kuongeza mtaji.
Tumepata hati kwa kuwa zamani tulikuwa hatuna hati. Pia kwa upande wa wanawake tumepata fursa nzuri ya kupewa hati kwa sababu zamani walikuwa wanaopata hati sana sana ni wanaume kwenye jamii au ukoo, ila saa hizi kupitia yale mafunzo tumeboresha, wanawake tumepata kipaumbele zaidi, na pia tumepata fursa kupitia zile hati ya mikopo kwenye mabenki ili kunufaika na kipato, kusomesha watoto na pia kujiinua kiuchumi zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana shirika limetupa mafunzo, watu tumepata elimu ya kutosha, kila mmoja anajua haki yake na mipaka yake.
Kwa majina anaitwa Wisdom Salum Choga. Nimepata leo mafunzo ambayo yanaweza kunisaidia katika maisha. Pia kulingana na taratibu ambazo nimeelimishwa siku ya leo, ninatambua kabisa katika mfumo wa maisha kwa kila mwananchi aliyefikia hapa ataweza kubadilika kadri ya uwezo aliofundishwa na viongozi waliokuja hapa. Nimekutana na mkurugenzi Mkurabita ambaye amekuja kutupa semina hii. Nikaamini kabisa kuwa hata mafunzo yote yaliyotokea na mpaka nimefika na kukutana na mwandishi wa habari, nimetambua kwamba mafunzo haya yanaweza kanisaidia katika maisha.